Ningependa kuwauliza viongozi wenzetu, Kenya hii inarudishwa nyuma na viongozi matapeli, watu ambao hawataki kusema ukweli. Mwai Kibaki alisema wakati mmoja, hata kudanganya inahitaji akili kidogo, si namna hiyo? Sasa wewe mnatuambia mambo hii ya BBI, the biggest fraud that ever happened in the Republic of Kenya, ya kwamba wale ambao walikuwa wanasukuma hii mambo ya BBI saa hizi wanatuletea ukora na uongo na utapeli, ati oh, tulikuwa tunataka kupitisha BBI ati ipatikane tax holiday kwa vijana. Hauhitaji kubadilisha katiba tax holiday ipatikane kwa vijana. Hauhitaji kubadilisha katiba tuwe na constituencies zingine mpya 70. Hauhitaji kubadilisha katiba tuongeze pesa inayoenda kwa counties. Mlikuwa mnataka kubadilisha katiba kwa sababu mlikuwa mnataka kutengeneza rais bepari, mtu ambaye ataenda bunge achague wabunge wawe mawaziri ili aweze kucontrol bunge. Mlikuwa mnataka kuweka rais ambaye atatumia ile ombudsman kule judiciary ili aweze kumanipulate the judiciary. Lakini kwa sababu mmepatikana na aibu, kwa sababu mmegunduliwa ya kwamba mlikuwa mnataka kuturudisha nyuma, saa hizi mmechanganyikiwa, hamutaki kusema kulikuwa na ombudsman, hamutaki kusema kulikuwa na mawaziri watatoka bunge, hamutaki kusema yale mambo maovu ilikuwa imepangwa ndani ya BBI. Saa hii mnajaribu kutuuzia mambo ya ukora, ati oh, kulikuwa na mambo ya tax holiday.